Nataka kusema nini? Lazima uone ya kwamba mambo yale Mungu ameahidi yanahitaji mtu ambaye anaweza kuyaombea yakaweze kuzaliwa. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba kuna mambo Mungu anataka kufanya katika maisha yako, anataka kufanya katika jamii yako. Hao watoto wako kuna vile Mungu angetaka kuwatumia katika maisha ya baadaye. Kuna mambo Mungu anataka kufanya katika mji wa Nakuru, anataka kufanya hapa Kenya, anataka kufanya katika kizazi chetu, lakini lazima kuwe na mtu ambaye ata grasp, atashika mambo hayo na aweze kujua haya ndiyo mapenzi ya Mungu, na aanze kuomba, aanze kuomba, kwa sababu anajua hili ni jambo ambalo Bwana anataka kulitimiza, lakini halitatimia kama hakuna mtu wa kuomba. Basi kile ambacho Mungu anataka kufanya hakitafanyika. Lakini if there is a man to pray, there is a God to answer. If there is a man to pray, there is a God who has already decreed. And what he has decreed, there must be a man or a woman to run with a decree, with a promise, with a prophetic word that God has spoken. Wapendwa, don't just sit down there and wait for a bright future. Don't just sit there na ufikirie ya kwamba maisha yako yanayokuja yatakuwa bora zaidi. Make a prayer for tomorrow, because when you make a prayer tomorrow, you are invoking a manifestation for the promises of God for your life. Without prayer, there will be no manifestation. But when we pray, we manifest that which God has ordained. Lazima tuwe na uwezo wa kuwa na ndoto na maono ambayo tumechukua mimba kutoka kwa Roho Mtakatifu, na tukichukua mimba ya zile ndoto na yale maono, inaweza kuwa ni katika biashara, inaweza kuwa ni ya watoto wetu, inaweza kuwa ni ya awakalia, lakini lazima ndoto hizi zote twende mbele za Bwana tuanze kuziombea kwa sababu ya kesho, ili ndoto hizi na maono haya tomorrow they will become a reality. There will be manifestation. Yesu anaongea na wanafunzi wake, anawaambia endeni kule Jerusalem mukagojee ahadi ambayo niliwaahidi. Wakaenda in the upper room, and the Bible says, kitabu cha Matendo ya Mitume 2:1, siku ya Pentecost iliwapata wote wakiwa mahali pamoja, in one accord they were praying, they were interceding. Kwa nini wanaomba? Na Yesu wewe ndio umeahidi. Ni kwa sababu kile Mungu ametangaza, kile Mungu ameahidi, lazima kuwe na mtu aliye na hekima ya kiroho ya kuzalisha, ya kudownload from the spirit, ili kuwe na manifestation in the physical. Receive that grace in the mighty name of Jesus. Biblia inatuambia kitabu cha Danieli 9 mstari wa 2. Wacha some Daniel. In the first year of his reign, I, Daniel, understood from the scriptures, according to the word of the Lord given to Jeremiah the prophet, that the desolation of Jerusalem would last for 70 years. So I turned to the Lord God and pleaded with him in prayer, petition, in fasting, and in sackcloth and ashes. Huyu ni Danieli hapa, na Danieli amesoma maandiko ya unabii wa Yeremia na ameelewa Mungu alikuwa ametangaza baada ya miaka 70 atawarejesha wana wa Israeli katika nchi yao. Wakati Danieli alisoma hakusema, mi najua Mungu alisema, najua Mungu alitangaza kupitia nabii wake. Nabii Yeremia ni nabii wa kweli. Kile nabii alisema lazima kitatimia. Daniel hakusema hivyo. Daniel knew that if something has been decreed, it is a prayer of a righteous man that will attract manifestation. Lakini ikikaa hapa, kile Mungu amesema hakitatimia. Biblia inasema ya kwamba akaanza kufunga kwa kuomba akiwa amevaa magunia na amejipaka majivu. Yaani hata hakuomba tu ombi la kawaida, kwa sababu the bigger the miracle, the bigger the baby, the more you need to push, the more you need to groan. As soon as Zion travailed, she brought forth her children. Kama Danieli angekaa tu, mimi najua kuna watu wanatembea na neno la unabii, wanatembea na maono, wanatembea na ndoto, wanaishi katika miji na mataifa kama taifa la Kenya ambalo Bwana amesema it is a springboard of revival. Na hata kama Mungu amedecree that Kenya is a springboard of revival, kama hakuna mtu ambaye ataomba ombi la kufungulisha kile Mungu ametangaza, hakitaweza kutimia. I remember this one time, and I was doing a long fast. There were many challenges in my life. And sometimes ningekuwa tempted kuomba kwa sababu ya shida, sina nguo, sina chakula. Lakini nikiomba, Roho Mtakatifu akaniambia, wacha kulilia leo. Ombea maombi ya mbali ya miaka na siku zinazokuja. Akaniambia vizuri, kuna mambo hata ukiombea siku 100 hayatabadilika wakati huo. So Roho wa Mungu akanifundisha, you can pray a prayer for tomorrow. Kwa sababu kile unachopitia leo, wakati mwingine hata ukiomba, there will be no instant change. It is a season. Ni kama ule baba alituma watoto wake kuwafundisha ya kwamba don't judge anybody because of the season they are going through. Wakaona mti mmoja, the same tree, moja akauona winter, mwingine spring, mwingine fall, mwingine summer. Waliona mti tofauti. Yule alienda winter anakuta mti ambao hauna matawi, umeinama. Yule ameenda fall anakuta mti ambaye hata unakaa umekauka. Lakini kuna yule alikuta mti ambao umejaa matawi, kuna yule alikuta mti ambao uko na matunda. There were seasons in life. Na maisha yako yamegawanywa na seasons. So unaweza kuwa katika season ambayo ni ya humble beginning. Wakati Elijah aliomba, aliona wingu kama mkono wa mtu. Lakini akasema, ambia Ahab akimbie, kwa sababu ile mvua inaenda kuanguka ni mvua kubwa. So it is not about where you are today. You can make a prayer for tomorrow. You can shape your destiny through the power of prayer. You can cry to God. Hao watoto unaona wadogo, usigojee kuwaombea when they are teenagers, wakati wanataka kuolewa, wakati wamekuwa watukutu, waombee Wekelea mtoto mkono akiwa kwa tumbo kabla hajazaliwa, na utangaze, huyu hata kunywa pombe, huyu hatatumia madawa ya kulevya, huyu atajazwa na Roho akiwa katika tumbo ya mama yake. Prophesy to your children. Make a prayer for tomorrow, for your destiny, in the mighty name of Jesus. And that is why the Bible says in Ecclesiastes 11:1, cast your bread upon the waters, for after many days you find it again. Hii ni Biblia inasema ya kwamba unaweza kutupa mkate wako. Mkate unasimamia mambo mengi. Ha? Unaweza kusimamia your giving, your prayer. Mkate unaweza kusimamia mambo yale ambayo you can make, to throw your bread and you need to eat. It is a sacrifice. There are sacrifices you make today because of tomorrow. People want greatness, but greatness is not instant. You prepare, you invest, so that tomorrow you can be able to manifest the desired greatness in your life. Am I speaking to somebody in the mighty name of Jesus? The prayer you are making today and fasting, read of the Holy Ghost. The Holy Ghost knows what He is preparing you for. The sacrifices that you have made and you are making even now. And sometimes you look at your life and there isn't much change. And you are wondering, kwa nini Mungu ananiongoza kujitolea? Mbona ninafunga? Mbona ninaomba? Mbona ninajitakasa? Ni kwa sababu it is a prayer for tomorrow. It is going to shape your future. What you are doing today is a seed. A harvest is waiting for you in the days to come. Kela baganda babosh. 2 Peter chapter 1 and verse 3. The Bible says, His divine power has given us everything we need for life and godliness through our knowledge of Him who called us by His own glory and goodness. So kama Mungu alipanga uzaliwe, basi alipanga kile unahitaji kuishi maisha ya utauwa, ya utakatifu, na ameprovide kile ambacho unahitaji, iwe ni mavazi, iwe ni nguo, iwe ni mavazi, iwe ni chakula, iwe ni nyumba, iwe ni magari, chochote utahitaji katika maisha haya amekupa. But you release, because God is not going to do anything in your life until you allow Him. Revelation 3:20 anasema, ninabisha mlango, atakaye nifungulia nitakula na yeye na nitakunywa pamoja na yeye. Mfungulie Bwana mlango siku ya leo. Nataka tusome kitabu cha Yakobo as I finish in the book of James 4:13. Biblia inasema, now reason you who say today or tomorrow we will go to this or that city, spend a year there, carry on business and make money. Why do you not even know what will happen tomorrow? What is your life? You are a mist that appears for a little while and then vanishes. Instead, you ought to say, if it is the Lord's will, we will live and do this or that. James alikuwa ameangalia maisha ya mwanadamu akasema the life of a man is like a mist. Kwa ufupi anasema life is very unpredictable. Sometimes you find somebody who is earning very well, a good job, a good car, a good house. But few months down the line, you find the same person. They have a different Story to tell. Mpaka unashangaa, kwani maisha.